Mstari wa 9 mpaka wa 13, Paulo alikuwa anawaambia mitume, anasema, naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Sisemi msichanganyane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au wenye kutamani, au wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia. Kwamba niliwaandikia msichangamane na wazinzi, lakini sikumaanisha hivyo mlivyofikiri, kwa sababu ningemaanisha hivyo mlivyofikiri, ingewapasa kuondoka kabisa duniani, kwamba msiwepo katika dunia. Na pia Paulo angekuwa mwongo, kwa sababu Kristo kuna namna alishirikiana na wazinzi, alishirikiana na makahaba, alishirikiana na wachafu hao na waabudu sanamu, ili ya kwamba aweze kuwavuta katika ufalme wake. Na tena akasema tuchunge sana tuliosimama, tunaojizania kwamba tumesimama, tusije tukaanguka. Kwa maana pia makahaba na watoza ushuru wanaweza kutuzidi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kristo alisema hilo. Kwa hiyo tuchunge sana, lakini hakumaanisha kwamba amekejeli watakatifu, ila alisema tuchunge. Alisema watakatifu wachunge, waangalie sana wanaojizania kwamba wamesimama, kwa maana akikombolewa siku moja huyu anaweza kuingia kwenye ufalme wa mbinguni, kwa kuwa atampenda sana Mungu, kwani kule alipokuwa alishatambua amepotea, lakini maagano aliyokuwa ameyaweka yalimpa tabu kutoka, kwamba zile sheria alizokuwa anashinikizwa kule na kipigo alichokuwa anakipokea kule, laiti angepata mtu wa kumkomboa angeweza kutoka mle, lakini hakupata mtu wa kumkomboa. Sasa baada ya Kristo kuja, Kristo amekuja, damu yake mnyunyizi wa agano jipya, ameachilia nafasi ya kuwakomboa hao watu. Wakikombolewa kulingana na mateso waliokuwa wameyapata kule nje, wakikombolewa wakaweza kutoka upya kule, wakarudi huku upya, watakuwa na imani thabiti kulingana kwamba zile tabu walizokuwa wamezipata kule, wakawa wameaminishwa kwa nguvu zote, waamini imani za kuzimu, ile misingi waliotengenezewa, wakigeuziwa ije upande wa Mungu, kwa kuwa wameshajua ubaya, sasa wamepata kujua wema, wanaweza kudumu kwenye wokovu na utakatifu ipasavyo kuliko hata watu ambao walikuwa kwenye utakatifu, kwa sababu watu wengi walioko kwenye utakatifu leo hawapati kujua siri za ufalme wa giza, na wakizijua hizo, akijua kidogo hivi anafikiri kwamba ndo amejua sana, anajiinua usiku na mchana. Lakini wapo makahaba, wapo wazinzi, waasherati, waabudu sanamu ambao shetani waliwateka, wanajua siri vizuri za kuzimu, wameshajua ukweli wa kuzimu. Wakiipata neema ya Kristo ikawachomoa huko, watoza ushuru hao wanaotegemea uchawi usiku na mchana, wakiipata neema ya Kristo ikawachomoa huko, wakaiona raha ya Mungu, wana uwezo wa kushinda na kuingia kwenye ufalme wa mbinguni zaidi hata ya yule aliyekuwa anajihesabia amesimama kila siku, akauzoea wokovu. Kama siku ya leo asilimia kubwa ya watu wanazoea wokovu na kuona wokovu ni jambo la kawaida sana. Wokovu ni kitu cha kawaida sana. Lakini sasa Paulo anasema sikuwaambia hivyo, isipokuwa niliwaambia hivi kwamba ningewaambia hivyo ingewapasa kabisa kuondoka ulimwenguni, lakini mimi nilimaanisha hivi. Anasema hivi mstari wa 11, lakini mambo yalivyo naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Maana yanihusu nini kuwahukumu wale walio nje? Ninyi hamwahukumu hao walio ndani? Kwamba inanihusu nini kuwahukumu wale wa nje wakati hao wa ndani hawahukumiwi? Sawa, mstari wa 13 unasema, lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi mwondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Anasema mstari wa 13, lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi mwondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Nilimaanisha hivi, sio kwamba msichangamane na hao kwa namna hiyo, isipokuwa ninyi mlioitwa wateule, ninyi mlioitwa watakatifu, Muondoeni mbaya miongoni mwenu, ili ya kwamba msiwe mna hukumu walioko nje, na wakati hao walioko ndani miongoni mwenu mmeshindwa kuwatoa. Mstari wa 11 anasema msichangamane na mtu aitwaye ndugu. Maana yake ni nini? Leo tumempokea ndugu yetu katika Kristo, tumekaa naye pamoja mwaka wa pili, miezi mitatu, miezi minne, mwaka mzima, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, tunasema sisi ni watakatifu. Na yeye alipaswa kugeuzwa na kufanya upya nia yake ili afanane na watu wa ufalme wa mbinguni. Lakini miaka minne mitano yote hajakubali kugeuzwa, hajakubali kugeuka, hajakubali kufanywa upya, hajakubali kuacha utu wa kale. Yeye maana yake kadri mnapokaa naye atazidi kugeuza wengine waende kuzimu. Badala ya kanisa kujaa litapunguka kanisa. Sasa tunajifunza kitu gani hapa? Kwamba yule mtu Paulo alitufundisha kwamba ni vyema mkamtenga, mkamtoa, ili ya kwamba hata walioko nje wakiwaona ninyi wajue mko thabiti, kuliko mkakaa na yule mwovu alafu akatumika kutoa hata wale waliomo ndani wakaondoka. Unajifunza kitu gani hapa? Leo mchungaji anakaa na mtu huyu mbaya mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, alafu huyo huyo mtu mbaya anajiuza mpaka mitandaoni, anajulikana, anajiuza. Ndio huyo huyo anamnunulia mchungaji nguo, ndio huyo huyo anamnunulia mchungaji vyakula, ndio huyo huyo anayekaa karibu na mchungaji. Mara amemletea mchungaji gari, mara amemletea mchungaji simu, mara amemletea mchungaji pochi, mara amemletea mchungaji kiatu. Huyo huyo ambaye anajiuza mtandaoni, kila siku anajitangaza mtandaoni, anajiuza. Huyo huyo ndio huyo huyo ambaye mchungaji amemkumbatia. Mwisho wa siku unakuta yule mchungaji naye anazaa matunda ya kuzimu kwa sababu alikumbatia kuzimu kwa matamanio ya mwili tu, kwamba mpaka akamng'ang'ania, hata yeye alikuwa na silka hiyo. Naongelea yule mtu ambaye yupo kanisani anayesababisha watu kuondoka kanisani, anayesababisha watu kumwacha Mungu. Kwa sababu wakati mwingine kuna mtu anaondoka kanisani alafu watu wanaondoka, maana yake mchungaji umeondolewa neema. Kuna mtu mwenye nguvu alikuwa na wewe, umemwacha ameondoka, ndio maana watu wanaondoka. Sasa wewe umepungukiwa na utukufu, watu wanaondoka. Utukufu wa mchungaji ni watu. Utukufu mkubwa wa mchungaji kudhihirika ni watu. Sasa mimi siongelee huyo, naongelea yule ambaye anafugwa pale, anasababisha imani za watu kufa kila siku, na mwisho wa siku imani ya mchungaji itakufa, na mwisho wa siku mchungaji atajikuta anasema Mungu amesema tulee magugu na ngano, yeye ndio atakayekuja kuchambua. Lakini kumbe sio kwa namna hiyo. Mungu alisema kwa wale ambao wanaonyesha tumaini la kubadilika, lakini sio kwa lazima, kwa kuwalazimisha Wasamaria kuja ndani ya nyumba ya Mungu, sio kwa kuwalazimisha Wasamaria, sio kwa kuwalazimisha Wasamaria, sio kwa kuwabembeleza Wasamaria kuingia ndani ya nyumba ya Mungu. Maana Mungu alisema tusiingie nyumba ya Wasamaria, tusijipendekeze kwao. Tena tukikatazwa wakati mwingine tukung'ute mavumbi ya kwamba mavumbi yetu yawe juu yao. Sio kwa kuwabembeleza kwa vitu wanavyotuletea. Wasamaria wametumwa. Yesu alikuwa anajua Msamaria atakayepewa msaada ni yule atakayejileta kutafuta msaada. Msamaria sio yule ambaye anajileta kwa kuleta vitu vyake kwa mchungaji. Huyo ataangamiza kanisa. Maandiko anasema mtoeni mapema, kwa sababu tumepewa nafasi ya kuhukumu. Anasema hivi ule mlango wa 6 Wakorinto wa kwanza 6, anasema mstari wa kwanza na wa pili kwamba mtu wa kwenu anapokuwa sasa amekosa hekima, aende kushtaki kwa wasio na hekima, aende kushtaki kwa wasio haki, ama akashtaki kwa wenye haki. Kwa sababu hiyo, pale ndani ya kanisa, ndani ya kundi la watakatifu, panapokuwa na watu wasio haki, watu wabaya, ambao hao sasa ndo wameshikilia ile nguzo, maana yake pale patakuwa hapana haki. Sasa je, Unataka mtu mwenye haki amepungukiwa hekima akatafute suluhu kwa watu wasio haki? Hapana. Maana yake ukifanya hivyo utakuwa umefanya kosa na kujiaibisha zaidi. Kumbe mtu mwenye haki anapokosa hekima anatakiwa akatafute hekima kwa wenye hekima, kwa watu wema, watu wenye haki. Ndio maana huu mstari wa kwanza. Lakini mstari wa pili unasema, au hamjui kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, haistahili kukata hukumu zilizo ndogo? Maana yake watakatifu ndio watakao hukumu ulimwengu. Na ikiwa watakatifu ndio watakao hukumu ulimwengu, hata sasa haistahili ninyi kukata hukumu zilizo ndogo, kwamba kuamuliana hapa. Kwa sababu leo imebaki tu watu kusimama kusema usihukumu utahukumiwa, anayehukumu ni Mungu mwenyewe. Lakini maandiko yanasema watakatifu ndio watakao hukumu ulimwengu, na inatupasa hata leo sasa kukata hukumu zilizo ndogo huku chini tulipo huku. Hata kama tumesema sasa, ikiwa tumesema tunautafuta utakatifu, tunatafuta mapenzi ya Mungu, leo huku chini tulipo, hakikisha katikati ya kutafuta mapenzi ya Mungu, katikati ya hilo kundi, katikati ya hilo grupu, katikati ya kanisa, hakikisha basi kuna nafasi angalau ndogo ya kukata hizo hukumu zilizo ndogo. Hawa wasiofaa ambao wanatumika kulisha watu uzinzi ndani ya kanisa, kulisha watu ulevi ndani ya kanisa, kulisha watu uchawi ndani ya kanisa, inatupasa kukata hukumu zilizo ndogo ili ya kwamba kanisa lisibadilishwe, kanisa lisigeuzwe. Na mchungaji anapochelewa atakuta amelogewa wale wenye nguvu waliokuwa wamemzingira, na mwisho atawachukia, na mwisho watamchukia yeye, na mwisho watapigana wao kwa wao, na mwisho kanisa litasambaratika. Kwa hiyo yule bibi harusi ambaye alikuwa anatarajiwa na Kristo ataporomoka. Mwili wa Kristo utaporomoka, kwa sababu huu ufalme wa kuzimu, mama wa makahaba, malkia huyu wa bahari, malkia wa kuzimu, anakuwa alishaingia siku nyingi na kuanza kufanya kazi ndani ya kanisa. Mwisho wa siku lile kanisa litakuwa limemezwa, maono ya lile kanisa yatakuwa yamepotea, maana vile viungo vya msingi wa lile kanisa vitakuwa vilishasambaratishwa, mpaka mtu huyu aje atambue, aanze kukusanya upya, na atakusanya kwa tabu, maana tayari kuna misingi alikwisha kuipoteza. Mpaka atumie tena gharama, utakuta muda umekwenda, anaanza tena upya, na kazi itakuwa imekuwa imeongezeka, imekuwa mara mbili zaidi, kwa sababu alishavuruga msingi, nyumba yote ilikwisha kuporomoka. Maandiko yanasema msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Maana yake msingi mbovu ukisha kuwepo kwa mwenye haki, mwenye haki hana cha kufanya tena, maana ana mashtaka mengi mbele za Mungu. Ameshtakiwa mengi kwenye meza za kuzimu, zimepeleka mbele za Mungu. Kwa hiyo ni eneo la kujifunza ili tuweze kumgeukia Mungu. Unaposikia habari ya mama makahaba, habari ya malkia wa kuzimu, malkia wa anga, malkia wa bahari, tambua ya kwamba huyo anawakilisha ufalme wa kuzimu, ambaye huo ufalme sasa, mfalme mwenyewe ndio shetani mwenyewe. Ukisikia malkia wa kuzimu, kwa nini akatumika huyu? Kwa sababu ndio na uwezo mkubwa wa kueneza uzinzi, ambayo ndio nyenzo kubwa ya kuingiza watu kuzimu. Na ndio maana shetani alipoingia kwenye bustani ya Eden hakuanza na mwanaume, alianza na mwanamke, kwa sababu aliyeweza kufanya ile kazi mpaka leo ya ushawishi mbaya, uharibifu, uchafu, maangamizo ya kila namna, shetani alikwisha kuanza kumtumia Yezebeli hata pale kale kuua manabii kwa kutumia mizimu hiyo. Na ndio maana Eliya akakimbia akasema, Wafalme wa Kwanza 19 anasema mstari wa 4 mpaka ule Wa 5 anasema, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajionyesha kulala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamgusa, akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Lakini tunajifunza nini hapa? Tunajifunza kitu kimoja. Huku nyuma unakumbuka kuna ujumbe ulitumwa kutoka kwa yule kahaba, kwa Yezebeli. Huu ujumbe uliotumwa kutoka kwa Yezebeli ndio ulioingiza hofu ndani ya Eliya. Na huu ujumbe haukuhusu baba zake watakatifu. Na ndio maana anaongea juu ya baba zake, maana yake miungu ya baba zake. Yaani alianza kupoteza tumaini, akatafakari juu ya miungu badala juu ya utakatifu wa Mungu, kulingana na ule waraka ulioletwa na Yezebeli. Leo Yezebeli anaiendesha hii barua yake kupitia sikukuu ya Valentine Day. Na ndio maana unaona sikukuu ya Valentine Day, mama wa makahaba anafanya kazi kwa spidi sana. Watu huwa wanatumiana ujumbe, wanatumiana hii barua kwa spidi sana. Hii barua wanakumbushwa tabia za kimisimu, tabia za uzinzi, tabia za ukahaba. Na ajabu ni kwamba hata kanisa limebeba hiyo tabia. Hata kanisa limebeba hii sikukuu. Wamesahau kwamba ni Yezebeli anatembeza hii barua kama alivyoituma kwa Eliya wakati ule, ili kunywa damu za manabii. Na ndio maana unaona kila siku kanisa linavamiwa. Huu ujumbe wa uzinzi huu ujumbe wa uzinzi huu, wa mizimu huu, huu ujumbe wa kifo wa mauti, ndio huu ambao Yezebeli leo anaueneza kwa kupitia Valentine Day, na watu wanaiadhimisha ile sikukuu. Na ndio maana wakati ule tunajifunza kwamba kunatokea vifo vingi, ndoa nyingi zinavunjika, uzinzi unaenea kila mahali, aibu zinawapata mpaka watakatifu. Watu wanasema ndio siku ya kupendana. Kwenye Biblia iliandikwa wapi? Mbona ni namna ya ulimwengu? Watu wakiambiwa wanasema sasa tufanye nini? Mbona kila kitu hakifai? Ndugu yangu, nikuambie jambo moja. Ukiokoka kweli kutoka ndani, utajikuta umeuvaa uzakayo, ukampokea Kristo aingie ndani yako, ukaacha ulimwengu ukapita na mambo yake. Kwa sababu ukiongea tutafanya nini? Mbona kila kitu kinatumika? Maana yake wewe ni kipofu, hata sasa umepigwa upofu. Maana yake wewe ni kiziwi, hata sasa umepigwa uziwi. Maandiko yanasema watakuwa na macho lakini hawataona, masikio lakini hawatasikia. Maana yake ni kwamba ndio wakati huu muombe Mungu akufungue macho, muombe Mungu afungue masikio yako, ili utoke kwenye kusema tutaishi wapi, tutaishi vipi, mbona kila kitu kimeingiliwa. Ukiupenda utakatifu, Roho Mtakatifu yuko, atakuongoza kuacha kila kitu cha dunia, atakupeleka kufuata vitu vya ufalme wa mbinguni. Na vipo vingi, sema wewe hujaviona, kwa sababu ulipigwa upofu na kuzimu, ulipigwa ububu na kuzimu. Wengi walioviona wamepigwa ububu na kuzimu ili kwamba wasiviseme. Wanajifanya wakisema, wanasema kwamba tunasema kwa hekima, lakini kadri wanavyosema ndo wanasema kwa hekima. Kumbe ni hekima ya kuzuia hekima ya ulimwengu, ni hekima ya kufunika funika mambo ya ulimwengu, sio hekima ya kufunua ufalme wa mbinguni. Na unakumbuka andiko linasema, ukiyatambua maandiko umemtambua Kristo. Kwa sababu gani? Andiko linasema yeye Kristo aliye siri ya Mungu, ambaye ndiye neno la Mungu. Haya maandiko tunayoyasoma kila siku, ni kwa nini andiko moja mmoja anaweza kuhubiri vingine na mwingine vingine? Ni kwa sababu andiko ni fumbo, andiko ni siri ya Mungu, andiko ni fumbo la Mungu, andiko ndiye Kristo mwenyewe.
Mwana wa Mungu. Tunapoweza angalau kwa uchache huu tukayafuata maandiko, akatusaidia Roho Mtakatifu kuyafungua maandiko, maana yake tumeijua siri ya Mungu ambaye ndiye Kristo mwenyewe, neno la Mungu. Usisahau kutusaidia kusubscribe na kutusaidia kushare linki hii, mataifa wakapate kulisikia neno la Mungu. Asanteni sana, na Mungu awape nguvu za kumshinda mwovu usiku na mchana. Baba, katika jina lako unastahili Yesu Kristo, kwa nguvu, uweza na mamlaka ya kwamba ulikuja kwa ajili ya Waisraeli waliopotea. Hata huyu anayesikiliza ni Muisraeli wa kwako. Ikiwa ni mzabibu mwema kwa asili, Yesu msaidie. Ikiwa ni mzabibu mwema aliyepotea, mrejeshe, mkusanye upya kwa damu yako na kwa jina lako takatifu. E Yesu wa Nazareti, uinuliwe, uabudiwe, utukuzwe daima. Amen.